Moja kati ya majimbo ambayo yatakuwa yana ushindani mkali sana ni jimbo la Temeke.
Okay.
Ukilitazama jinsi lilivyokaa, nadhani ndio maana hata ACT Wazalendo wamefanya uteuzi mapema sana wa unajua wamemaliza mchujo ndani kujadili na wao wagombea wao wa ubunge. Kuna maeneo wamesha uteuzi kwamba mgombea atakuwa huyu.
Yeah.
Kuna maeneo yapo kwenye mabano kidogo, lakini Temeke uwepo wa Sheikh Ponda Issa Ponda patafanya pale pana uchaguzi wa tofauti sana na kama pangekuwa pana mgombea mwingine. Hiyo ni kwa sababu aina yenyewe ya mgombea na maeneo hayo yeye amekuwa na historia nayo ya muda mrefu. Sasa itasubiriwa kuona Chama cha Mapinduzi ambacho ndicho kimekuwa kikilishikilia jimbo hilo kutoka mwaka 2018 chenyewe kitacheza karata ipi kwenye majina ambayo yatatoka kesho.
Ndio.
Mshindi wa kura za maoni ni mtu mpya ambaye hajawahi kuwa mbunge, kwa hiyo alipigiwa kura nyingi sana Mariam. Kwa tutasubiri kuona ni nini hasa ambacho kitajiri kwenye uchaguzi. Lakini Sheikh Ponda na jimbo la Temeke, unajua harakati zake nyingi zile ambazo amekuwa akizifanya zimekuwa zikifanyikia katika maeneo hayo.
Yeah.
Kwa hiyo kuna matukio mengi sana ya kipindi cha nyuma ambayo Sheikh Ponda ameyafanya Temeke na viunga vyake. Kwa hiyo ni eneo ambalo watu wanamfahamu vyema na ni eneo ambalo yeye ana wale tunaita makada ama makomredi wengi ambao wamefanya nao kazi nyingi za harakati za haki za binadamu, lakini pia harakati za kidini, kwa sababu Sheikh Ponda amekuwa katibu wa Shura ya Maimamu Tanzania kwa kipindi kirefu.
Yeah.
Sasa utakuwa ni uchaguzi wa aina yake, lakini hayo yote tutajadili vizuri pale Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Tume Huru ya Uchaguzi INEC itakapokuwa imerejesha majina ya wagombea wote waliokidhi vigezo.
Okay. INEC.
Nadhani wanafanya uteuzi huo tarehe 28 Agosti. Kwa kutakuwa kuna orodha sasa ni vyama vipi na vipi vilivyo wasilisha wagombea waliokidhi sifa za kisheria kuwa wagombea pale jimbo la Temeke. Kwa hiyo pengine tunaweza tukaona majina mengi zaidi, kwa sababu vyama vingine ukiacha ACT vyenyewe bado havijafanya uteuzi wa mwisho. ACT wenyewe ndio wameshamaliza uteuzi wao kwenye upande wa mgombea ubunge.
Jana na leo. Jana na leo.